Mheshimiwa Rais. Wakati huo huo, brass band naomba tafadhali tusindikize kwa fanfare ya polepole wakati zoezi hili linaendelea. Naomba GPSA tafadhali. GPSA wao wanakabidhi hundi mfano ya shilingi milioni 300. Naomba baada ya GPSA, CMSA, mamlaka ya mitaji na dhamana msogee tayari kwa kwenda kukabidhi. Naomba twende haraka haraka, tuna taasisi nyingi. Pita hapa kwenye ngazi. Asante. GPSA wameanza tu, wanaofuata ni mamlaka ya mitaji na dhamana CMSA. Wao wanakabidhi hundi mfano yenye thamani ya milioni 389 laki nane na elfu sita mia tisa arobaini na mbili. Tafadhali naomba mwende mkakabidhi, hatuna muda. Watafuatiwa na Baraza la Taifa la Hifadhi ya Usimamizi wa Mazingira NEMC, na baadaye watakuja Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Naomba nikiwaita mje haraka haraka. Nao watafuatiwa na usimamizi, mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori TAWA. Haya, NEMC naomba muende haraka haraka. TBA naomba msogee, muwe jirani TBA. Wakati huo TAWA mjiandae. Naomba TAWA msogee. TBA tafadhali. TBA naomba muelekee meza kuu. Naomba ninaowataja mje haraka haraka. TBA unakuja mwenyekiti na mwenyekiti na mtendaji mkuu. Naomba TAWA msogee, na wakati huo TEMESA mjiandae na TPRI mjiandae, Taasisi ya Utafiti na Udhibiti wa Viuatilifu Tanzania. TAWA sasa. Na mkishamaliza naomba mtokee ngazi iliyoko mbele ya kiongozi ya mgeni rasmi. TEMESA naomba TPRI mjiandae. TEMESA tafadhali, piteni mwende mkakabidhi. Wakati huo huo naomba SBT, Bodi ya Sukari Tanzania, mjiandae. Sasa wanaofuata ni Wakala wa Ufundi na Umeme TEMESA, tafadhali naomba tuelekee meza kuu kukabidhi hundi mfano. TEMESA tafadhali. TPA, TPRA, TPRA njoni. SBT, Mamlaka ya Mbolea Tanzania.
Naomba wewe unataja hela zinazokabidhiwa. Wewe unataja tu majina, tunataka hela, ndio maana tuko hapa.
Asante sana Mheshimiwa Rais. NEMC wamekabidhi hundi mfano ya milioni 535 laki saba sitini na tisa elfu na ishirini na tatu. TBA wamekabidhi hundi mfano ya milioni 543 laki moja themanini na saba elfu na sabini na tisa. TAWA wanakabidhi hundi mfano ya bilioni 1. Wakala wa Ufundi na Umeme TEMESA wanakabidhi wakala mfano ya bilioni 1 na milioni 13 laki tisa na ishirini na tisa elfu mia nne ishirini na mbili. Na sasa wanaofuata ni TPRI, Taasisi ya Utafiti na Udhibiti wa Viuatilifu Tanzania, watakabidhi hundi mfano ya shilingi bilioni 1 na milioni 73. Watafuatiwa na Bodi ya Sukari SBT ambao watakabidhi hundi mfano ya bilioni 1 na milioni 197 laki tano na elfu nne mia tisa ishirini na sita. Watafuatiwa na Bodi ya Mbolea Tanzania, Mamlaka ya Mbolea Tanzania. Mamlaka ya Mbolea Tanzania wao watakabidhi bilioni 1 na milioni 200. Hundi mfano ya bilioni 1 na milioni 200. Naomba wajiandae waje DAWASA sasa, Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam. Hawa nao wanakabidhi mchango wao wa shilingi bilioni 1 milioni 395 na elfu hamsini na mbili mia sita ishirini na tano. Watafuatiwa na Mamlaka ya Usimamizi wa Shughuli za Bima TIRA. Hawa wanakabidhi hundi mfano ya shilingi bilioni 1 milioni 958 na elfu hamsini na mbili mia nne themanini na nne. Naomba wafuatiwe na Chuo cha Usimamizi wa Fedha IFM ambao watakabidhi hundi mfano ya shilingi bilioni 2. Zile taasisi zote ambazo zinajitambua kwamba watakabidhi, naombeni mjeni huku upande wangu wa kulia, upande wangu wa kushoto tafadhali, njooni hapa. Kwa hiyo IFM tafadhali naomba mkakabidhi. Wanafuatia TIRA sasa. TIRA tafadhali, TIRA naomba mkakabidhi hundi yenu.
Aliyopo aenda kapeleke tafadhali. Ndugu viongozi, nilishawatangazia watakaohusika, tusimsubiri mtu. Mheshimiwa Rais hawezi kumsubiri mtu. Kwa hivyo kama amekuja mmoja aende huyo huyo, TIRA aende. Sasa anafuata chuo cha usimamizi wa fedha IFM na hundi mfano yao ya shilingi bilioni 2. Watafuata mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA, wao wana mchango hundi mfano ya bilioni 2 na milioni 201 laki sita themanini na mbili elfu mia tano kumi na tatu. Watafuatiwa na taasisi ya uhasibu Tanzania TIA. Taasisi ya uhasibu Tanzania, kama yuko peke yake aende yeye mwenyewe. Nenda mwenyewe. Kama uko peke yako nenda mwenyewe. Watafuatiwa na tume ya ushindani FCC. TIA, Mheshimiwa Rais, wanakabidhi hundi mfano ya shilingi bilioni 2 na milioni 500. Wanafuatiwa na tume ya ushindani FCC, wao wanakabidhi hundi mfano ya shilingi bilioni 3 na milioni 500. FCC tafadhali, naomba tusonge mbele. TIA pelekeni. Pelekeni. Wanaofuata ni FCC. Watafuata wakala wa usajili wa biashara na leseni BRELA, wao wanakabidhi hundi mfano ya shilingi bilioni 3 milioni 550 laki sita na sabini na sita elfu na mia sita themanini na sita. Asante sana. Watafuata wakala wa vipimo, wao wanakabidhi hundi mfano ya mchango wa shilingi bilioni 4 na milioni 44 laki moja na sitini elfu na mia nne na themanini. Watafuata OSHA. OSHA wao wanakabidhi mchango mnene wa shilingi bilioni 5 na milioni 300. Baada ya OSHA, naomba wafuate mamlaka ya udhibiti wa usafiri ardhini LATRA. Wao wanakabidhi donge nono la bilioni 6 na milioni 405 laki mbili na kumi na sita elfu mia tano hamsini na sita. Watafuatiwa na mamlaka ya udhibiti wa nishati na maji EWURA. Wao wanakuja kukabidhi bilioni 7 na milioni 212 laki tano elfu sitini na tatu na mia moja sitini na mbili. Baada ya EWURA watafuata mamlaka ya anga Tanzania. Mamlaka ya anga Tanzania TCAA, wao wanakabidhi bilioni 9 na milioni 900. Tafadhali Profesa Longinus, tafadhali tusogee pale. Wanafuata sasa baada ya TCAA watafuata shirika la wakala wa meli TASAC. Wao watakabidhi bilioni 10 na milioni 159 na elfu themanini na mbili mia nane na sitini. Hao ni TASAC, shirika la wakala wa meli. Wanafuata mamlaka ya madawa na vifaa tiba TMDA. Hao wanakabidhi shilingi bilioni 12 na milioni 475. Tuwapigie makofi mengi. Watafuatiwa na shirika la viwango Tanzania TBS. Hao wanakuja kukabidhi shilingi bilioni 13 na milioni 220 na laki tano na tisini na tano elfu mia nane hamsini na nane. Wanakuja mamlaka ya hifadhi ya bonde la Ngorongoro NCAA, wanakabidhi mchango wa shilingi bilioni 23 milioni 538. Tuwapigie makofi mengi sana. Watafuatiwa na wakala wa huduma za misitu Tanzania TFC. Wakala wa huduma za misitu Tanzania TFC, wao wanakuja kukabidhi shilingi bilioni 24 na milioni 891 laki moja na elfu nne. Namuona Brigedia Jenerali Mbaraka Nazid Mkeremi, karibu sana. Najua leo unakumbuka sana majukumu yako ya mara ya kwanza kabla ya sasa. Karibu sana Mheshimiwa Rais. Hao ni TFC. Huyo ni ADC wako wa zamani, anakuja kukabidhi bilioni 24 na milioni 891 laki moja na elfu nne. Bila shaka ametekeleza na alikuelewa vizuri. Makofi mengi sana kwa Brigedia Jenerali Mkeremi. Asante. Wanaofuata sasa ni shirika la hifadhi za taifa TANAPA. Wao wanakuja kukabidhi shilingi bilioni 44 na milioni 438 695.
na 905. Karibu sana Engineer Ndia Mkama. Hao ni mamlaka ya viwanja vya ndege TAA. Watafuatiwa na shirika la maendeleo ya petroli Tanzania TPDC. Wao wanakuja kukabidhi mchango wa shilingi bilioni 66 na milioni 400. Karibu sana Dr. Matarajio na Katibu Mkuu Mwenye Mvua, karibuni sana. Nashukuru sana kwa mchango huo. Mheshimiwa Rais, mchango unaofuata sasa unatoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Wao wanakabidhi donge nono la bilioni 85 na milioni 855 laki 814,942. Karibu sana Dr. Kilimbe na Engineer Kilaba. Wanaofuata sasa ni Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania GBT. Bodi ya kubahatisha lakini sio mchezo. Wanakabidhi bilioni 95. Tumpongeze sana Dr. Hamis Kibora na James Mbalwe kwa kazi nzuri wanayofanya GBT kuchangia pesa kwenye mfuko wa serikali. Wanaofuata ni Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA. Kwa wimbo wa sasa hivi wa Diamond wanaitwa Babalao. Hawa wamechangia bilioni 169. Tuwapigie makofi mengi sana Profesa Ignace Rutabatuka na Mhandisi Deusdedith Kakoko. Hongera sana, bilioni 169. Hawa ndio wenye mchango mkubwa kabisa kabisa. Tunawashukuru sana sana. Asante sana, wanapata picha ya kumbukumbu. Jamani, hawa ndio walioongoza. Tupigie makofi mengi sana. Najua wengine mnaopiga makofi ni wale mliotoa michango ambayo mmezidiwa na TPA, lakini msijali, kuna siku na nyinyi mtachanga zaidi. Mheshimiwa Rais, naomba sasa niwalete kwako watakaokabidhi gawio. Tuanze na kampuni ya ranch za taifa NARCO. Hawa wanakuja kukabidhi gawio la shilingi milioni 300. NARCO tafadhali, gawio la shilingi milioni 300. Namuona Mheshimiwa Paul Kimiti, karibu sana mzee wetu, kabidhi gawio hilo kutoka NARCO. Tunakula nyama ya ng'ombe vizuri, lakini na pia na pesa tunatia mfukoni. Asanteni sana NARCO, hongereni sana. Watakaofuata sasa ni kituo cha kimataifa cha mikutano Arusha, AICC. Namwona katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje ambako kituo hiki kiko chini yako Dr. Mnyepe, karibu sana. Na Mr. Kaya, karibu sana, karibuni sana. Hawa wanakuja kukabidhi gawio la shilingi milioni 450. Tuwapigie makofi. Watafuatiwa na Tanalec. Tanalec wao wanakuja kukabidhi gawio la shilingi milioni 555. Milioni 555 kutoka Tanalec. Asante sana. Wanaofuata ni UTT. UTT wao wanakuja kukabidhi gawio la shilingi milioni 550. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Wanakuja kukabidhi milioni 550 UTT. Lakini wanaofuata sasa ni kampuni ya sigara Tanzania TCC. Kampuni ya sigara Tanzania TCC wao wanakuja kukabidhi gawio la shilingi milioni 558 520. TCC. TCC tafadhali twende moja kwa moja. Watakaofuata baada ya TCC ni shirika la nyumba la taifa NHC. Wanakwenda pale mwenyekiti Dr. Sofia Kongela na mtendaji mkuu wa NHC Dr. Maulid Banyani, wao wanakuja kukabidhi gawio la shilingi milioni 750 kutoka shirika la nyumba Tanzania National Housing Corporation. Karibu sana NHC. Watakaofuata ni KADCO. KADCO wanakuja kukabidhi gawio la shilingi bilioni 1. Tuwapigie makofi. Bilioni 1 kutoka KADCO. Karibu sana Mr. Gregor Teu na Engineer Mkoma mkabidhi. Watafuata Benki ya Posta Tanzania TPB. Benki ya Posta. Wakati huo Suma JKT wajiandae. Benki ya Posta tafadhali. Benki ya Posta wanakuja kukabidhi gawio la shilingi bilioni 1 na milioni 12 na laki 5. Karibu sana Meja Jenerali Mohamed Fala na Brigedia Jenerali Mbuge. Hawa wanakwenda kukabidhi mchango wa shilingi bilioni 1 na milioni 12 kutoka JKT, Suma JKT. Wanaofuata sasa ni Kilombero Sugar Company. Kilombero Sugar Company wanakuja kukabidhi bilioni 1 na milioni 252 laki 2 na 75 elfu.
Karibu sana Joseph Lugai Mukama na Fakii Fadhili. Watakaofuata ni Benki ya Biashara ya Taifa NBC. Benki ya Taifa ya Biashara NBC. NBC wao wanakuja kukabidhi bilioni 1 na milioni 257. Bilioni 1 na milioni 257 NBC. Subiri. Wanafuata sasa, tuwakaribishe NMB wakati NBC wanajiandaa. NMB wao wanakuja kukabidhi shilingi bilioni 10 na milioni 487 laki 5 na 18,800. Watakaofuata sasa ni Tanzania International Petroleum Reserve TIPA. TIPA tafadhali, TIPA. Kama TIPA bado basi naomba Puma wasogee. Puma Energy. Puma Energy wao wanakuja kukabidhi gawio la shilingi bilioni 11. Wanakuja kukabidhi bilioni 11. Asante. Sasa TIPA wako tayari. TIPA wanakuja kukabidhi gawio la shilingi bilioni 2 na milioni 500. Bilioni 2 na milioni 500. Hao ni TIPA. Naomba wajiandae Tanzania Plantation Company Limited TPC. Na hawa sasa ni kampuni ya sukari Moshi. Kampuni ya sukari Moshi, tafadhali naomba tuende tukakabidhi. Wanakabidhi shilingi bilioni 14 na milioni 502 laki 377 elfu na 600. Wanaofuata kuna benki ya CRDB. Tafadhali CRDB, naomba twende haraka haraka. CRDB wao wanakabidhi bilioni 7. Tuwapigie makofi mengi sana CRDB. TPDC. Wanaofuata sasa, wanafuata sasa TPDC. TPDC. Mheshimiwa Rais, kwa sasa hiyo ni michango ya huduma. Hao wanaokuja mbele yako ni TPDC, wanakuja kukabidhi mchango wa shilingi bilioni 2 na milioni 500. Wanafuata Tantrade. Tantrade inaambiwa wana milioni 700. Mlikuwa wapi Tantrade tafadhali? Lakini wakati Tantrade wanajiandaa, naomba ofisi Stamico tafadhali twende tukakabidhi bilioni 1. Mheshimiwa Rais, naomba upokee bilioni 1 kutoka Stamico. Baada ya hapo wanaokuja kukabidhi ni Tantrade. Tantrade wanakuja kukabidhi milioni 746,874,116. Mheshimiwa Rais, baada ya Tantrade watakaofuata sasa ni TANESCO ambao wanakuja kukabidhi mchango wa huduma wa shilingi bilioni 1 na milioni 436 laki 1 na 53 elfu. Wanaofuata sasa ni Alaf. Alaf wao wanakuja kukabidhi gawio la shilingi bilioni 1 na milioni 290 laki 8 na 15 elfu. Tuwapigie makofi mengi sana Alaf. Asante sana. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais. Hao ni waliokukabidhi gawio, michango na ziada kutoka kwenye mashirika, kampuni na taasisi za serikali. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako naomba ukabidhi vyeti kwa kampuni zilizofanya vizuri zaidi. Naomba cheti cha kwanza uwakabidhi Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA, ambao wao Wametoa gawio nono sana. Kama nilivyosema awali, wao wametoa mchango wa shilingi bilioni 1 na milioni bilioni 169. Bilioni 169. Hao ni TPA na mimi nimewabatiza kwa jina la baba lao. Wapigie makofi mengi sana TPA.
Mheshimiwa Rais, zile bilioni 169 ni zile ambazo ni gawio kwa TIRA, lakini kwa sheria ya fedha kifungu cha 46 47 ya mwaka 2015 tulishatoa bilioni jumla 480 ikiwemo ni ile inayokwenda moja kwa moja kwa PST, hazina ya taifa.
Kwa lugha nyingine, Injinia Kakoko hapo anasema bilioni 169 kujumlisha hizo 400 na ushe. Tuwapige makofi mengi sana TPA. Asante sana. Mheshimiwa Rais, taasisi ya pili ambayo nakuomba uwakabidhi cheti kutokana na kufanya vizuri ni Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Naomba wakabidhi cheti cha kuwapongeza kwa kazi nzuri, na unamkabidhi Dr. John Kilimbe na Mhandisi James Kilaba. Tuwapigie makofi mengi sana. Hawa TCRA wametoa mchango wa shilingi bilioni 85 na milioni 855 laki nane na kumi na nne elfu na mia tisa arobaini na mbili. Mheshimiwa Rais, taasisi inayofuata ambayo ningekuomba uwakabidhi cheti kutokana na kufanya vizuri ni Shirika la Hifadhi za Taifa TANAPA. Na naomba nimkaribishe Profesa Adolf Mkenda, Katibu Mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii, na Dr. Alan Kijazi, Kamishna Mkuu wa TANAPA. Karibuni sana uwakabidhi cheti. Tuwapigie makofi mengi sana. Asante sana. Mheshimiwa Rais, baada ya TANAPA, wanaofuata ambao ningekuomba kwa ridhaa yako uwakabidhi cheti ni Mamlaka ya Hifadhi ya Bonde la Ngorongoro NCAA, na nimkaribishe Profesa Abiud Kaswamila na Dr. Fred Manongi waweze kupokea cheti hicho. Tuwapigie makofi mengi sana Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro. Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro wao wametoa mchango wa shilingi bilioni 23 na milioni 538. Wamezidiwa kidogo na TANAPA, wao walikuwa bilioni 42 na milioni 177. Wanaofuata Mheshimiwa Rais ni Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFC, na hivyo naomba nimwalike Brigadier Jenerali Mbaraka Mkeremi na Profesa Dos Santos Silayo waweze kupokea cheti cha pongezi kwa kazi nzuri. Hongereni sana, tuwapigie makofi. TFC wao wametoa mchango wa shilingi bilioni 24 na milioni 891 na laki moja na elfu nne. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako naomba wakabidhi cheti cha pongezi kwa kazi nzuri Taasisi ya Uhasibu Tanzania TIA, na niwakaribishe Wakili Said Msendo Chiguma na Luciana Hembe kwa ajili ya kupokea cheti cha pongezi. Tuwapigie makofi mengi sana. TAA wao wametoa mchango wa shilingi bilioni 2 na milioni 500. Wametoa mchango wa shilingi bilioni 2 na milioni 500. Mheshimiwa Rais, wanaofuata ambao utawakabidhi cheti ni Chuo cha Usimamizi wa Fedha IFM. Naomba nimkaribishe Dr. Benson Bana na Profesa Sata. Tafadhali karibu sana, mpokee cheti cha pongezi kwa kazi nzuri kutoka IFM. Tuwapigie makofi mengi sana IFM. Mheshimiwa Rais, IFM wao wametoa mchango wa shilingi bilioni 2.
Asante sana IFM kwa mchango wenu wa shilingi bilioni 2. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako naomba niwakaribishe kampuni ya Tanganyika Planting Limited TPC uweze kuwakabidhi cheti kwa kazi nzuri, na hivyo niwaalike Marius Jacob na Salma Chape. Karibuni sana Marius Jacob na Salma Chape muweze kupokea cheti cha pongezi. Tuwapigie makofi mengi sana. Naona Salma hayupo, lakini waliopo basi mpokee kwa niaba. Tuwapigie makofi mengi sana TPC, wamefanya kazi nzuri na wao leo wanakabidhi mchango wao kwa serikali. Asante sana Mheshimiwa Rais. Baada ya taasisi hizo, naomba pia ukabidhi tuzo kwa waliofanya vizuri zaidi pia, na hapa tunazo taasisi mbili ambazo zimefanya vizuri zaidi zaidi na zaidi. Na kwa namna hiyo naomba nimwalike kwanza Profesa Ignas Rutabatuka, samahani majina haya kidogo mimi natoka mbali kusini kule. Profesa Ignas Rutabaratuka na Mhandisi Deusdedit Kakoko kwa ajili ya kupokea tuzo ya kufanya vizuri kutoka Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA. Tuwapigie makofi mengi sana kwa mchango mkubwa na gawio kubwa ambalo taasisi hii imeitoa kwa serikali. Wanakabidhiwa tuzo yao pale, tuzo ikiwa inameremeta. Asante Mheshimiwa Rais. Profesa Ignas anayepokea, tuwapigie makofi mengi sana. Mheshimiwa Rais, baada ya TPA kwa vigezo vilivyowekwa na ofisi ya msajili wa hazina, taasisi nyingine iliyofuzu kupewa tuzo katika tukio la leo ni kampuni ya Tanganyika Planting Limited TPC, na hivyo naomba niwakaribishe Marius Jacob na Salma. Nimeambiwa hayupo, basi mwakilishi mwingine badala ya Salma, tafadhali mpokee tuzo ya kufanya vizuri kutoka kwa msajili wa hazina. Hawa ni TPC, Mheshimiwa Rais, kampuni ya Tanganyika Planting Limited. Tuwapigie makofi mengi sana. Haya, naona Salma naye amejitokeza, basi mambo mazuri, tumpigie makofi yeye kwa sababu hakuyapata mwanzoni na ayapate sasa mara mbili. Hongera sana TPC. Mheshimiwa Rais, na hapo ndo tumekamilisha zoezi la utoaji wa kupokea gawio, kutoa cheti na kutoa tuzo. Na baada ya hapo, Mheshimiwa Rais, sasa ninayo heshima